Yaani Mina Idi Moshi Banza Mbavu Nene Mbavu ya Juu Adam Mohamed.
Waliopita.
Kwanza kabisa nionyeshe masikitiko yangu makubwa sana.
Umesikitishwa?
Yaani na masikitiko makubwa sana kwa kile ambacho uongozi wa Simba umekifanya jana. Kwa sababu ni kama kwenda na trend. Umeona wenzio wametoka kwenye mkutano mkuu, wameelezea kwa details mapato na matumizi yao na matarajio yao ya nini watakipata katika msimu unaofuata. Alafu siku tatu baadaye na wewe unaandaa main event ambayo pia na wewe unaenda kama wenzako yani unaenda kuchukua ile system wao waliofanya na wewe unaenda kuifanya. Hiyo ni kuonyesha kwamba nyinyi kama club mnaenda tu kutokana na upepo unavyokwenda. Ni jambo la aibu kubwa kuona CEO wa club, mwenyekiti wa club, pamoja na rais wa bodi ya wakurugenzi wa club wanakaa wanaanza kuzungumza kitu ambacho hakikuwa kwenye ratiba ya kawaida, ila kimeendana na upepo wa upinzani wa pili walichokifanya. Niulize swali la msingi. Uongozi wa Simba umeenda ku display budget kwa wabunge kama nani? Katiba ya Simba inamtambua mbunge au mtu yoyote, mheshimiwa yoyote kama, yani uongozi wa Simba unawajibika nini kwenda wanachama?
Wale si wanachama
Utaratibu wa kueleza budget unamueleza nani? Kwa mfumo upi? Budget hamna special kwenye katiba ya Simba, hamna hicho kitu hakipo.
special labda
Bajeti ya Simba inapaswa kwenda kuwakilishwa kwenye mkutano mkuu wa Simba ambao una wanachama wote ambao wamehudhuria, na mkutano huo unapaswa kutangazwa siku 30 before mkutano, na ajenda za mkutano zinapaswa kuwekwa wazi. Ndio katiba ya Simba mpya inavyoeleza. Niambieni leo hii uongozi wa Simba umeenda kutoa yale maelezo yote, sijui bilioni ngapi, sijui tofauti na wenzetu. Wenzetu wakina nani? Wakina nani? Kulikuwa kuna haja gani ya kuandaa event ya kwenda kuwajibu watu wengine ambao hicho kitu hakikuwa kwenye plani yenu? Unataka uniambie kwamba hichi kikao kilikuwepo, kilikuwa kimeandaliwa kabla ya mkutano mkuu wa Yanga? Jibu ni hapana. Unataka kuniambia hii bajeti ilikuwepo kabla ya mkutano mkuu wa Yanga? Jibu ni hapana. Haya ndio mambo ambayo Simba inaanza kujifanya kuwa ndogo sasa, kwa sababu unafuata upepo wa wenzako walichokifanya, walichokisema, na wewe unakuja unafanya tena, unatumia reference za kwao wao. Hii ni aibu kubwa viongozi wa Simba wameionyesha. Sikatai uspecial wa wabunge, ni waheshimiwa, wanakaa bungeni, wana special treatment yao, lakini sio watu wa kwenda kuanza kudisplay budget kwao. Ina maana kesho ukiita mkutano mkuu utaenda kuambia nini wanachama?
yale yale ambayo amesema huko
Sasa ni makosa kwa sababu tayari umeshachukua kitu fulani umewapelekea baadhi ya watu wachache, alafu au watu sio wenye vitu wa matawi. Yani ni kama tu wageni tu waalikwa, mmealikwa tu viongozi wa Simba mnaenda kukutana na watu. Ukitoa title ya kwamba ni wabunge, niambie wale viongozi wabunge wale wote, wabunge wakina waziri, naibu waziri na wengine wote wale.
wanachama.
Ukitoa hizo title zao za kiserikali, hemu mtu aniambie hapa wale wana vyeo gani kwenye klabu ya Simba? Sio wenye vitu wa matawi, kwa sababu club kwa mujibu wa transformation ya sasa hivi kutakuwa na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ambaye yeye ndio boss wa wanachama wote, ndio ana database ya wanachama wote, yuko wapi, anafanya nini, ada yake anatoa kiasi gani. Wajibu wa kwanza na jukumu la kwanza la mkurugenzi wa mashabiki wa wanachama na mashabiki pamoja na viongozi wote waliochaguliwa kwenye mkutano mkuu ni kwenda kuripoti bajeti, mipango kazi kwa wanachama wote. Nyinyi mnaita au mmealikwa, tuseme mmealikwa kwenye event, mnachukua bajeti yenu mnaenda kudisplay kwenye event ya watu 10, 15, 20.
Asa wabunge sio walikuwa na hoji kwamba jamani, tunataka tufahamu inakuwaje mwelekeo wa klabu yetu, bajeti ikoje, mnafanya nini msimu ujao.
Unahoji kama nani? Huo Idi, naelewa. Adam na Mina naelewa hicho kuhoji. Mnahoji kama nani? Alafu viongozi wana wajibu gani wa kwenda kudisplay kila kitu kwa wabunge?
Wao si wanachama
Utaratibu huko hivyo. Yaani sisi tunapelekea vitu vya kisiasa tunavipeleka kwenye mpira. Tanzania vitu vya kisiasa tunavipeleka kwenye mpira. Niambie, wale ni wanachama, lakini wanachama kama mwanachama mwingine, at least katiba ya Simba inaeleza nani anaweza kuitisha mkutano. Tena huo mkutano lazima uwe wa dharura, ni nani? Katiba inaeleza, iko wazi kwamba wanachama wanaopindukia kuanzia 100 wanaweza kuungana na kwenda kuitisha mkutano wa dharura, si ndio? Na lazima hayo mapendekezo yapelekwe kwenye vyombo husika, ikiwemo bodi ya wakurugenzi pamoja na kwa mwenye wanachama mwenyewe ambaye ndio mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
ya wakurugenzi.
Yeye lazima apate taarifa siku 30 before, na yeye akubali kwamba bwana, nimekubali huu mkutano mkuu utafanyika tarehe fulani ambao mmeomba. Na katiba ya Simba inaeleza atakayeitisha mkutano mkuu ndio ajenda zake zitaongoza mkutano.